Siku moja alikuja mume wako akisema alikuwa ananitafuta kwa muda wa mwaka mzima sasa, na hatimaye amenipata. Akatuchukua mimi na mtoto wangu, akatutafutia sehemu ya kwenda kuishi. Na hapo ndipo nikajua ukweli kuhusu kifo cha mume wangu.
Ni nini kilitokea? Kweli mume wangu alihusika?
Gamba ndio alihusika.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri.
Mume wako alisema walikuwa wanakunywa, akawaacha na kwenda uani. Aliporudi amemkuta Gamba amemuua mume wangu. Mume wako hakujua nini cha kufanya, maana yeye mwenyewe alikosa nguvu na kuanguka ghafla. Alikaa hospitali mwezi mzima akiwa hana fahamu, na alipozinduka alijikuta muda umeshaenda, na aliporudi nyumbani hakutukuta.
Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa na ujauzito wa Kelvin. Mume wangu alikimbizwa hospitalini na madaktari wakasema kwamba alipewa sumu, na endapo kama wangechelewa kidogo tu angekufa.
Basi Gamba alipanga kuwaondoa marafiki zake wote siku hiyo.
Ikawaje?
Mimi na baba yako tulikuwa tunajitahidi kukusanya ushahidi, lakini Gamba alijua, akaja kututishia maisha. Akasema atatumaliza familia yote endapo tutaendelea kumfuatilia katika hili.
Lakini Gamba alipata wapi ujasiri wa kufanya yote hayo?
Gamba alipata utajiri wa haraka sana. Ndani ya mwaka mmoja alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana mwanangu.
Mimi niliogopa sana kumpoteza mwanangu, kwa sababu ndio kitu pekee nilichokuwa nimebakia nacho. Niliamua kuachana na kesi ili nimlinde mwanangu, japo Malo alinisihi sana tuendelee na kesi. Niliamua kubeba virago vyangu na kuhama Dar es Salaam, japo Malo alinisaidia kunipa pesa za kwenda kuanza maisha upya. Na hata baada ya kufika kule alikuwa ananitumia barua na pesa za matumizi, huku akinijulia hali mimi na mtoto wangu. Baada ya muda niliamua kukata mawasiliano naye kwa sababu sikutaka niwe tegemezi maisha yangu yote. Dennis, unasubutu vipi mwanangu? Sikukulea hivyo kuwa mtu wa visasi.
Lakini mama, mimi niliamini nilichokiona.
Dennis, uliona kitu gani wewe wakati ulikuwa bado mtoto mdogo? Nisamee mimi, nilijua alikuwa bado mdogo na asingejua nini kinaendelea. Kumbe nilikosea. Nisamee mimi.
Hapana Hilda, hapa mbaya ni Gamba. Asingejawa na tamaa, haya yote yasingetokea. Hapa twende mbele, turudi nyuma. Hatuwezi kubadilisha matokeo.
Nilijua ametosheka alichokichukua kwa mume wangu.
Kumbe meno yake ni kama ya ngili. Mungu atamlipa kwa alichokifanya. Mimi sina uwezo. Mimi sina uwezo.
Taarifa njema Dennis. Nimefanikiwa kumpata mnunuzi wa hisa na yuko tayari hata sasa kuja kulipia na kufanya biashara na wewe.
Safi sana Oti. Aha, kwa hiyo tunaanzia wapi?
Hilo halina tunaanzia wapi tena Dennis. Hii ni wewe tu kuamua lini, wapi na saa ngapi tutakwenda kufanya biashara. Kwa sababu pia biashara yenyewe umesema ni asili, inabidi tutafute sehemu ambayo ni tofauti na ofisini. Sasa wewe ndio utaamua lini, wapi na saa ngapi.
Nisikilize Oti vizuri. Sawa. Pesa haitoshi. Sawa. Tutapanga siku ya kwenda kuuza hizo hisa. Lakini hiyo pesa inayopatikana ni kidogo sana. Bado haijakidhi mahitaji ya pesa inayohitaji. Kwa hiyo nilikuwa nataka apatikane mteja kwa ajili ya kuuza mashamba yangu yaliyoko Bagamoyo. Kwa hiyo nitafutie mteja haraka sana ili niweze kuuza yale mashamba niongezee fedha.
Sawa, hilo mimi nadhani halina shida. Sasa ni wewe tu kunipa mwongozo wa hayo mashamba na hayo mazingira, namna ya kufanya biashara na bei zake kwa ujumla.
Nitakupa namba ya msimamizi wangu aliyopo huko shamba. Utawasiliana naye na atakuelekeza ufike ili ukayaone.
Basi sawa Dennis, nimekuwa na muda mchache sana kuja kukupa hizi taarifa. Si unajua bado ni day ya kazi, leo uko free ndugu yangu. Mimi acha niwahi kazini kwenye majukumu mengine.
Sawa, asante kwa hii taarifa.
Usijali, zingatia hilo Dennis. Tuna muda mfupi sana kukamilisha hili zoezi.
Manyanda, kuna kijana nitampa namba yako atakupigia. Nahitaji muelekeza na kuja kuyaona hayo mashamba.
Umefikia wapi swala la kumuondoa Tina humu ndani? Maana naona kimya tu. Isitoshe kazini pia huendi. Alafu kila siku unaondoka asubuhi, unarudi usiku.
Unajua Loveness, kuna process ndogo tu ambayo imebakia. Unajua Tina, kipo kitu ambacho yeye anajivunia. Kipo kitu ambacho yeye anakitumia kama nguzo. Na mimi nataka niivunje na kuisambaratisha hiyo nguzo anayoitegemea. Akibaki peke yake, hapo ndipo tunaweza tukaongea naye lugha moja. Unajua Tina anajua fika siwezi kukubali kugawana naye mali. Na ndio maana kila linapokuja jambo lolote lile, yeye anakimbilia nimpe talaka tugawane. Amekuwa akitumia hiyo silaha kwa muda mrefu. Sasa niko naandaa mazingira mazuri ambayo nitakaposema Tina toka, atatoka kama alivyokuja. Hawezi kuchuma chochote kwangu kwa sababu hakuna chochote alichowekeza kwangu zaidi ya maumivu. Hakuna.
Kwa hiyo una mpango wa kufanya nini?
Nataka kurudisha kila kitu mikononi mwa mamangu kama ilivyokuwa awali. Baada ya kukamilisha hiyo process, ndipo nitakapompa Tina talaka.
Wow. Mpango mzuri sana Kevi.
Umewaza vizuri, lakini itawezekanaje?
Na ndio maana nahitaji muda. Muda wa kutosha kuclear hilo jambo. Lakini sio muda mrefu kama uliotumia wewe. Ni muda kidogo tu.
Unavyopenda kujimwamba fai. Haya, mimi nakuamini.
Na hiyo ndo sifa pekee ya fahari. Sifa ya dume la mbegu. Lazima litambe na litawale himaya yake ipasavyo.
Upere umempata mkunaji.
Tena nitakuna mpaka damu.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole.
Dennis, nimeshaweka kila kitu changu sawa. Kesho asubuhi na mapema tu naondoka.
Sawa mama.
Lakini kuna kitu kimoja nataka niongee na wewe. Fungua hiyo nafsi yako. Chuki na mafundo sio vizuri mwanangu. Tunahitajika tusamehe. Sisi binadamu hakuna alokamilika chini ya jua. Na kuhusu Gamba, kama tulivyokubaliana, tuviachie vyombo vya dola vitashughulika naye. Na kulipa damu kwa damu haiwezi kukupa amani mwanangu. Mimi ni mama yako, nakupa ushauri. Kama hautakubaliana nao, shauri yako. Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Kama utanisikia sawa, na pia kama utanidharau pia yote sawa. Na mambo ya kesi yakiwa tayari, utanijulisha, nitakuja.
Unajua tatizo lako moja ambao nimelisoma Dennis, wewe ni mtu mwenye imani ndogo sana. Na mimi ninavyofahamu, kitu kikikia imani, basi pia ni rahisi chenye kukurudishia imani yako. Wewe wasiwasi wako uko wapi?
Unajua hapa hatuzungumzii imani. Ninachozungumzia mimi ni pesa. Tumeshakaa hapa zaidi ya lisali moja sasa, na hawa watu hawajafika. Kama hawaji, waweke bayana, tuondoke tufanye mambo mengine.
Mimi nafikiri tuendelee kuwa na subira Dennis. Kwa sababu mimi pia nadhani wao hawakuwa na maana watuambie tuwasubiri hapa alafu wasitokee. Nadhani ni foleni tu barabarani, lakini watakuja.
Oti kwenye swala la muda, sisi wabongo tunafeli sana sana, tunakuwa na visingizio vingi sana. Mimi na wewe tumefika hapa saa 5:30. Tulikubaliana tunakutana saa 6:30. Umenielewa? Kwa nini sisi tumewahi? Tumewahi kwa sababu tumezingatia muda, tuna uhitaji wa hili jambo. Hata wao walipaswa kuzingatia muda.
Sawa, nimekuelewa. Wacha tuone. Tujaribu kuwapa basi hata walau dakika 15.
Nani?
Naam boss. Ndio. Okay. Basi mimi sidhani kama kuna shida katika hilo. Ya, Sio ngumu sana, nadhani tunaweza tukamaliza hilo zoezi. Ni ratiba lakini sio ngumu sana. Ndio. Basi sawa sawa. Na naomba kama dakika 3 nitakurudia. Haya sawa. Jepesi hilo ndugu yangu, sijali. Sawa sawa.
Wameahirisha kuja?
Deal done.
Good.
Huyu ni mnunuzi wa hisa. Amepiga simu, amesema yuko tayari kufanya biashara sasa hivi.
Leo tena tufanye biashara ya hisa. Kwa nini vitu vinaenda kwa kukurupuka? Mimi bado sijajipanga, siwezi kufanya hiyo biashara leo wote.
Nisikilize Dennis. Huyu mtu tayari amekuja mwenyewe. Na sisi tulishakuwa kwenye ratiba ya kuhitaji fedha. Sasa kama pesa inakuja, inakuwaje unaenda kuipiga teke? Huyu mtu amehitaji tufanye biashara leo, inabidi tumalizane leo leo hii. Sasa kama tutaka kuleta mambo mengi, unaenda kupishana na huyu mteja.
Tumalizane na kitu kimoja alafu kingine ndo kitafata. Tumalizane na wanunuzi wa mashamba alafu tutadili na mnunuzi wa hisa. Siwezi kufanya vitu kwa haraka hivyo, siwezi.
Labda nikwambie kitu kimoja Dennis, kitu ambacho ukijua, huyu bwana amenipigia simu. Ameniambia leo jioni anasafiri. Hivyo inabidi tumalize biashara leo ili afanye mipango yake na ratiba za safari ya safiri. Kwa maana hiyo, tukimkosa leo, basi hii biashara tumepoteza kabisa. Inabidi tutafute tena mteja mwingine.
Kutafuta tena mteja mwingine.
Sasa mimi nadhani cha kufanya inabidi tugawane majukumu. Wewe uende ukamalizane na huyo mtu wa hisa, alafu mimi nikae hapa niwasubiri watu wa mashamba.
Kwa hebu ongea kwanza na hao watu wa mashamba wamefika wapi? Kwa sababu huenda wako karibu tumalize alafu mimi niende.
Hizi dili zinachezwa kwa wakati mmoja. Sasa endapo tukizembea, na kama unavyojua mshika mawili siku zote mmoja umponyoka. Sisi tuko wawili, tunaweza ku maintain haya mawili. Wewe ukabaki na moja na mimi nikabaki na moja. Tafadhali tusije tukaikosa hii biashara. Fanya hivyo tafadhali.
I trust you.
Done. Mfaume, mambo vipi? Nisikilize sasa. Nisikilize. Hakikisha pesa zangu zote na kukuta nazo wewe. Mimi nimeshamaliza shughuli huko. Kaka, dokumenti zote ninazo katika mikono yangu. Shughuli imeshakwisha ndugu yangu. Kila kitu sasa kipo katika mikono yangu, dokumenti zote ninazo. Cha kuzingatia wewe ni kuhakikisha pesa yangu naikuta kwenye mikono yako. Full stop. Mfaume, mimi sijawahi kufeli kwenye dili zangu bwana. Naitwa Otiko Bembe.
Oti, nimefika hapa karibia lisaa sasa. Na kupigia simu upatikani. Hata huyo mnunuzi wa hisa naye hajafika mpaka sasa hivi. Tafadhali naomba ukipata ujumbe wangu nijibu haraka sana.
Samahani bro, kuna ndugu yangu mmoja nimewahi kuja kwake hapa, anaitwa Oti.
Bila samani.
Sijui nimemkuta, maana anapiga sana simu yake simpati hewani.
Ah, kaka, wote hapa kama jana. Hata chumba karudisha jana hiyo hiyo. Kwa hiyo hapa hayupo kabisa.
Amefanya nini?
Amehama, hayupo.
Amehama lini?
Jana, kama jana.
Kaka unasema?
Kama jana. Vipi kwani unamdai au?
Una uhakika amehama?
Hayupo.
Oti amehama?
Kama jana.
Kweli? Eh? Oti!
Ina maana sasa uniamini mimi ninachokuambia kwamba kahama. Wote hapa hayupo.
Halo kaka.
Kaka, biashara yako ya shamba imeshakamilika. Na pesa tumempatia wote kama ulivyoagiza bosi wangu.
Eh? Da. Pesa zangu. Oti. Wapi Oti? Maana Oti umenicheza eh?
Kuna series mpya imetoka inaitwa Chumba Namba 17. Ebana, ni bonge moja la series. Kama wewe ni mpenzi wa movie kali, series kali za kusisimua, hakikisha hii haikupiti. Series hii inapatikana kwenye application ya Soga. Nimekuwekea linki kwenye description. Hakikisha una download application and then una enjoy the movies.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.